Hujambo mwanafunzi bora na karibu darasani. Kipindi hiki tutaangazia kuunda majina kutokana na vitenzi. Kuunda majina kutokana na vitenzi. Majina ni nomino. Jina ni nomino. Kwa hivyo tutakuwa tunaunda jina la mtendaji au mtenzi kutokana na kitenzi. Kitenzi ni kitendo. Tupate mifano. Moja, pika. Pika ni kitenzi au kitendo. Kwa hivyo tutaunda jina linalotokana na kitenzi pika kuonyesha mtendaji wa jambo hilo. Ni nani anayepika? Ni mpishi. Sawa sawa? Tumeelewana? Tutakuwa tunaunda jina la mtendaji wa jambo na jambo hilo ni kitenzi. Na tutakuwa na sehemu ya vitenzi na sehemu ya mtendaji. Kwa hivyo, pika, mpishi. Kimbia, mkimbizi. Imba, mwimbaji. Andika, mwandishi. Linda, mlinzi. Saidia, msaidizi. Ongoza, kiongozi. Hukumu, hakimu. Safiri, msafiri. Penda, mpenzi. Iba, mwizi. Toroka, mtoro. Chokoza, mchokozi. Kitenzi nganga, mganga. Kitenzi tunga tunapata jina mtunzi. Omba, mwombaji. Vua, mvuvi. Ogopa, mwoga. Kufa, mfu. Kaa, mkaazi. Suka, msusi. Nyoa, kinyozi. Safiri, msafiri. Lima, mkulima. Tangaza, mtangazaji. Je, umeelewa jinsi ya kuunda majina kutokana na vitenzi? Unakuwa na kitenzi au kitendo na unabadilisha kitenzi hicho kwa kutaka kujua anayetenda jambo hilo ni nani. Hivyo ndivyo tunapata majina ya mtendaji au mtenzi. Asante kwa kutazama video hii, nitawaletea nyingine. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, tafadhali penda video zangu. Asante.